Kawaida, ila sikuona yani Yanga kwa yani kombe hili linanipa wasiwasi. Kichukua kombe hili siku zote inakuwa nuksi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuchukua kombe kubwa na kuchukua kombe, si tunaona kila mwaka. Mara nyingi anaichukua hii ngao inakuwa ina baadaye inakuwa mambo mengine. Makombe mengine unaisikia kwenye redio, si umeona Simba? Kwani mwaka jana, mwaka uliopita si walichukua wao?
Siku na msimu Yanga alichukua makombe yote kuanzia ili la ngao.
Na kuna msimu pia Simba alichukua makombe yote. Umesahau, lakini hili pia lina nuksi, ukilianza kulichukua tu mtihani.
Nuksi yake inakuwaje?
Basi tusijui zina mifumo yao najua wenyewe Yanga na Simba mifumo ipo. Yanga na Simba kuna mifumo nakwambia. Yaani iko hivyo.
Wewe kwa uzoefu wako unaona Yanga atapoteza makombe mengi msimu huu?
Anaweza asipoteze, lakini kupoteza sidhani. Huu ni mpira unadunda. Yaani tusiwabeze Simba, tusiwabeze Azam. Umeelewa? Wako kwenye mbio za kugombania kitu. Wao ndo washindi wa pili na watatu. Kwa hiyo unatakiwa umpongeze mshindi mwenzio, yani anayekukimbiza. Siwezi kuwabeza, mpira unadunda. Yanga msimu wa ngapi wanachukua? Watatu, wameshachukua watatu eh? Huu unaingia wanne. Simba hivyo hivyo aliburuza mpaka wanne. Mwisho wa siku pumzi ikakata. Mimi naona kama hii ni mifumo Yanga na Simba.
Ila kombe hili
Kombe hili mimi hata sijafurahi.
lina kwa nini?
Nimeenjoy ball ila kulichukua ile kombe sijafurahi.
Ulikuwa ulitaki?
We ili kombe lina nuksi. Mungu atusaidie.